إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu Waislamu, tunamshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye zimekithiri neema zake juu yetu, ikiwemo neema ya darsa hii ambayo ni darsa inayo mahusiano na kumnyenyekea yeye katika ibada yetu ya sala. Unyenyekevu katika sala ni neema kubwa. Wanaweza wakaneemeshwa watu vitu mbalimbali katika dunia yao, lakini wakanyimwa neema ya unyenyekevu katika sala zao, na ni wachache ambao Allah amewaneemesha, na sisi tumuombe Allah tujalie katika hao wachache. Unyenyekevu katika sala una fadhila nyingi na kheri yake kubwa, na Allahu azza wa jal kaweka kheri nyingi katika jambo hili. Tumeona vipengele sita mbalimbali vyote vinazungumzia fadhila za unyenyekevu katika sala, au tunaweza tukasema tushaziona fadhila sita juu ya wale wanaonyenyekea, na leo tunaendelea katika fadhila ya saba. Maulama wanasema alkhashi'una walkhadi'una lillah mubasharuna bikulli khairin fi dunya wal akhirah, wale wanyenyekevu wanaomnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, hao wamebashiriwa kila kheri katika hii dunia na katika la akhira. Kheri mbalimbali za dunia na kheri mbalimbali za akhira wamebashiriwa waja wema hawa ambao wana unyenyekevu katika sala. Na sote ni wahitaji wa kheri za dunia na sote ni wahitaji wa kheri za akhira. Angalia Allah alivyotoa bishara, hakuifunga bishara hiyo na akhira tu ikawa dunia hawapati kheri hawa alkhashi'un alkhadi'un, na hakuifunga na dunia tu, bali kaliachia neno wabashiril mukhbitin pale aliposema katika Suratul Hajj ya 34, walikulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuh walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, na kila umma tuliupatia ibada ya manasikul haji wal umra. Na wengine wanasema kila umma tuliupatia ibada ya kuchinja. Kuchinja ni ibada iliyowekwa katika zama tofauti. Liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, ili walitaje jina la Allah juu ya hao wanyama hoa ambao Allah amewaruzuku. Wataje jina la Allah wakati wanachinja wanyama hao. Fa ilahukum ilahun wahid, basi muabudiwa wenu ni mmoja tu. Falahu aslimu, kwa ajili ya muabudiwa huyo mmoja peke yake jisalimisheni. Fuateni amri za Allah zake zote, wacheni makatazo ya Allah yote. Wabashiri mukhbitin, na wabashirie wanyenyekevu, wape bishara almukhbitin. Sasa hapa ndo nataka tuwe makini hapa. Wabashiri almukhbitin, na wabashirie wanyenyekevu. Wanyenyekevu ni akina nani? Ni wale ambao nyoyo zao zimejaa utiifu, wanamuogopa Mola wao, wamejidhalilisha, wanamnyenyekea kwa mapenzi na hofu, kwa matumaini ya rehma zake, kwa kuogopa adhabu zake. Hao ndio wanaitwa almukhbitin. Lakini kabla wabashiri almukhbitin, Allah anasema falahu aslimu, Kwa ajili ya huyo Mola mmoja tu, basi jisalimisheni, anachokitaka mfanyeni. Wabashiri almukhbitin, kisha wape bishara ya kufurahisha wale wanyenyekevu. Sasa unyenyekevu umebeba bishara, bishara ya dunia na bishara ya akhira. Sasa hili neno almukhbitina hili ndio nataka tulizungumze sasa. Napenda tuwe makini ili tumfahamu Mola wetu vizuri, kwa sababu Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kulinyambua neno kwa Kiarabu tukalijua undani wake, hilo litatusaidia kufahamu nini ujumbe wa Mola wetu aliposema wabashiril mukhbitin. Ar-Raghib al-Asfahani rahmatullahi alayhi anasema al-khibtu, neno al-khibtu lilotengeneza neno al-mukhbitin. Al-khibtu ni ardhi iliyoteremka chini, ardhi iliyotulizana ikawa iko chini. Na ardhi ikiteremka chini huitwa bonde, na kawaida ya bonde linanyenyekea kuliko mlima, na kwa unyenyekevu wa bonde hupata maji mengi, na kwa kujikweza mlima unakosa maji kule juu. Maji hayapandi kileleni mwa mlima, lakini yanashika, yanateremka katika tumbo la bonde. Na ndiyo maana wale wenye hekima maulama wakasema, alilmu harbun lilfata almutaali kama anna as-sayla harbun lilmakani alali. Alilmu harbun lilfata almutaali, elimu inampiga vita kijana anayejikweza, inakimbiana naye, haimtaki. Kama anna as-sayla harbun lilmakani alali, kama ambavyo mafuriko na maji yanayotembea yako kinyume na ardhi iliyonyanyuka, yanakubaliana na ardhi iliyoteremka. Na ndio maana mabonde, ukisikia mabonde ambayo kwa Kiarabu yanaitwa alwidian, huwa ni njia za maji yanayopita kutoka mji mmoja kwenda mwingine, au pengine nchi hadi nchi. Ni alwadi, bonde hilo huitwa alwidian. Hapa sikusudii kile kibonde kinachotengeneza maji yaliyotuama, almustanqa min alma, almustanqa, maji yaliyotuama, kibonde cha duara. Mimi nasema njia na mapito ya maji, kama mito inayosafiri, huwa ni ardhi iliyoteremka, ile ni njia maji yanapita. Sasa alkhibtu ni ardhi iliyoteremka chini inayokubali kubeba maji mengi. Ndio Allah kutokana na neno hilo akatengeneza neno alikhbat, kunyenyekea, kama ardhi ilivyoteremka chini ikanyenyekea. Wabashiri almukhbitin, wabashiria wanyenyekevu. Kwa hiyo Ar-Raghib al-Asfahani anasema alkhibtu asili yake ni ardhi iliyotulizana ikateremka chini, kisha neno hili likaanza kutumika sasa juu ya maana ya ulaini na unyenyekevu. Ndio Allah azza wa jalla akaanza kulitumia neno hilo kama atakavyokujaona al-ikhbat. Kwa hiyo ukiliona neno al-ikhbat na ukiliona neno al-khushu', haya ni maneno ambayo yanachukuana katika huo ujumbe wa unyenyekevu. Ndio Allah akasema wabashiri al-mukhbitin, na wape bishara wanyenyekevu. Wanyenyekevu wasomfanyia kiburi Mola wao. Wallahi, aloacha sala kusudi kama kwamba anamfanyia kiburi Mola wake. Ikiwa ameacha unyenyekevu tu mtu katika sala, anasali lakini hana unyenyekevu, kapoteza kitu kina thamani. Sikwambia susali kabisa. Na ndio maana Allah alipowasifu malaika aliwasifu kwa sifa unyenyekevu, alladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi, wale waja waliokuwa mbele ya Mola wako huko mbinguni hawafanyi kiburi kumwabudu Allah, wanamwabudu, wanamnyenyekea, wanamwogopa. Na Allah kwa sababu kasema katika Suratul Hajj, wabashiril mukhbitin, Mtume alimwomba Allah ampe unyenyekevu. Si dua moja wala mbili, dua zimekuja kwa matamko tofauti, lakini Mtume anaomba unyenyekevu. Tunayo dua imekuja katika hadithi ya Imam Ahmad rahmatullahi alayhi. Hadithi hiyo kaisahihisha Al-Hakim Naisaburi na Adh-Dhahabi akamwafiq na Al-Albani rahmatullahi alayhi akaiweka katika Sahihi Sunan ya Abi Daud na katika Sahihi Tirmidhi. Mtume amesema katika dua yake ndefu, waja'alni laka mukhbita, na nifanye mnyenyekevu kwa ajili yako Mola wangu, nifanye mukhbitan ay khashi'an muti'a, nifanye niwe mnyenyekevu mwenye utiifu kwako. Hii ni dua akaiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, nifanye kwako mukhbitan. Na iko dua nyingine anasema, nilinde na moyo usionyenyekea, a'udhu bika min qalbin la yakhsha. Na iko nyingine Mtume anaomba kwamba ya Rabbi ja'alni laka raghaban laka rahaban laka mitwaa, nifanye nikupende sana, nitarajie rehema zako, nifanye nikuogope sana, alafu nifanye kwako mtiifu sana. Laka mitwaa, Kwani jamani, nini siri ya kunyanyuliwa Ibrahim mpaka akafikia Ibrahim katika daraja ya kwamba yeye ni Khalilur Rahman? Ni ukamilifu wa utiifu tu. Hatuzungumzii utiifu sasa hivi, tunazungumzia ukamilifu wa utiifu, ukamilifu wa utiifu, kamalu taa. Jambo hilo ndio limemfikisha Ibrahim mpaka akawa Khalilur Rahman. Waj'alni laka mukhbita, Mola wangu nifanye kwa ajili yako tu mimi niwe ni mnyenyekevu. Ibrahimu Nakhai rahmatullahi alayhi anasema almukhbituna ni almusalluna almukhlisun, ni wale wanaosali wenye unyenyekevu, wale wenye ikhlas. Almusallun almukhlisun, wanaosali wenye ikhlas, hao ndio walobashiriwa. Kumbe si kila anayesali tu, anayesali kwa ikhlas huyo ndio alobashiriwa. Wabashiri almukhbitin, ni nani hao mukhbitin? Wanaosali wenye ikhlas, waliojitupa kwa Mola wao, si kila anayesali. Kwa hiyo hapo tumepata fadhila kwamba katika faida na fadhila za unyenyekevu ni kule kupata bishara itokayo kwa Allah juu ya mafanikio ya dunia na akhera. Wewe unadhani mtu akikujia tu akakwambia bwana, nimekuja kukubashiria, hilo neno tu tayari lishafungua moyo wako. Kama ni katika mazingira ya kazi, pengine unahisi kwamba pengine nimepandishwa cheo au nimeongezwa mshahara. Kama ni katika mazingira ya kwamba mlifanya mtihani, basi unahisi huyo anakuja niambia kwamba kumbe matokeo yangu yamekuwa mazuri, hebu nipate hii taarifa. Wabashiri almukhbitin. Kama ulifanya checking juu ya maradhi ambayo ulihofia yatakuwa yale ya kutisha mazito, akaja daktari anakuambia nakubashiria, unaanza kucheka. Unajua sasa taarifa inayokuja ni salama, baada ya hofu kubwa ulioibeba ya kitisho na ushatishwa hapa na pale katika hospitali vidogo vidogo. Alimradi neno bishara linafungua. Sasa Allah aseme wabashiri almukhbitin, itakuwa ni neno kubwa kiasi gani hilo? Wape bishara wanyenyekevu. Wanasema almukhbituna humul musalluna almukhlisun, ndio tafsiri ya Ibrahimu an-Nakhai rahmatullahi alayhi. Almukhbituna ni wale wanaosali hali ya kuwa wanamnyenyekea Mola wao, wanasali kwa ikhlas. Kwa hiyo ninasema kwamba fadhila ya nane ya unyenyekevu ni albisharatu arrabbania, bishara inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhila ya saba, eh? Fadhila ya saba hiyo. Fadhila ya nane, alkhushu'u wa tawadhu'u lillah min a'zami asbabi dukhuli aljanna. Kumnyenyekea Allah azza wa jalla ni katika sababu kubwa za kuingia peponi, wanajati minan nar, na kuokoka na moto. Tusisahau jamani kwamba somo letu hili linaenda katika maudhui mbalimbali, lakini zote zinatupeleka katika jambo moja, alkhushu' fi salah. Tulizungumzia vipengele au maudhui mbalimbali. Sasa hivi tuko kwenye maudhui ya unyenyekevu katika sala, ndio imechukua darsa hizi kadhaa kuona kwamba unyenyekevu una fadhila gani na gani. Hebu tuiangalie hii fadhila ya nane ya watu kuwa wataingia janna, wataokoka na jahannam kupitia unyenyekevu. Ni kwamba Allahu azza wa jalla anasema katika suratu Hud aya 23, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini na kutenda mema, wa akhbatu ila rabbihim, na wakamnyenyekea Mola wao. Akhbatu maanake nini? Wakamnyenyekea Mola wao maanake khasha'u lillah, si tu wanasali kwa miili yao bila kutafakari kwa nyoyo zao, hapana. Akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun, hao ndio watu wa peponi, humo watakaa milele. Na Allah akikwambia ulaika ashabul janna, kama kwamba anataka kutuambia upande wa pili kwamba wasionyenyekea yawezekana ikawakumba hatari. Allah tuhifadhi, kwa sababu kasema hao ndio watu wa peponi, wanyenyekevu hao. Innal ladhina amanu wa amilu salihat. Jamani, imani ishatajwa, amali ishatajwa, lakini pamoja na kwamba imani na amali kishataja, na ndio mara nyingi hutajwa vitu viwili hivi, kwa hapa akaongeza na jambo la ziada akasema wa akhbatu ila rabbihim, ay khada'u wa khasha'u lillah. Hao ndio ashabul janna na humo wataenda kukaa milele. Na irejea tena aya, innal ladhina amanu wa amilu salihat wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun.
Fadhila ya tisa, wanasema alkhushu fi sala inasababisha hidaya. Inasababisha nini? Hidaya. Unaweza ukaona kwamba mbona Waislamu wanasali miaka nenda miaka rudi, lakini wizi, utapeli, uongo, dhulma katika haki za ndoa, mwanamke anadhulumu na mwanamume anadhulumu, wazee hawathaminiwi, biashara zimekuwa za udanganyifu, uaminifu umepotea, mbona mwisho wanaosali wanaacha sala, mbona dhulma zinaendelea? Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu unyenyekevu ukipotea, hidaya inapotea. Sala yenye unyenyekevu ndio itayosababisha dua ya hidaya inayoombwa mule ijibiwe, na Allah akashasema katika Suratul Hajj ya 54 anasema nini? Waliya'lama alladhina utul ilma annahu alhaqqu min rabbik fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum wa inna Allaha lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Waliya'lama alladhina utul ilm, na wajue, kafanya hivyo kusudi Allah ili wajue waliopewa elimu, annahu alhaqu min rabbika, kwamba hii Qur'ani ni haki inatoka kwa Mola wako. Mayahudi wajue, ambao ni ashabul ilmi bilkutubi sabiqa, wanaojua vitabu vilivyopita vya Taurati na Injili, kaiteremsha Qur'an na akayafanya mambo kusudi. Kwanza hawa ulul ilmi wajue kwamba hii ni haki itokayo kwa Mola wako, fayuminu bihi wa ili waiamini, fatukhbita lahu qulubuhum, kisha na nyoyo zao zinyenyekee. Kuamini hakujatosha, kama hiyo aya niliyoitaja hapo nyuma iliyoahidi janna, imani imetajwa, lakini al-ikhbati ikatajwa kwa kuhusishwa. Na hapa Allah anasema fayuminu bihi fatukhbita lahu qulubuhum, ili waamini hii Qur'an na nyoyo zao zinyenyekee. Kila anayesoma Qur'ani akawa haitafakari maana, hanyenyekei, ikapoteza roho ya Qur'an. Hata iwe sauti nzuri kiasi gani, hata iwe sauti nzuri kiasi gani, uzuri wa moyo kutafakari mbele ya Allah una thamani kuliko uzuri wa ulimi kupamba Qur'ani kwa matamshi mazuri. Ingawa yote anatakiwayo tuisome Qur'ani vizuri, lakini litakiwalo zaidi moyo utafakari Qur'ani uathirike vizuri zaidi. Qur'ani yenye hofu, Qur'ani iliyoambatana na kilio, Qur'ani iliyojaa na unyenyekevu. Fatukhbita lahu qulubuhum. Allah alipoitaja Qur'an anasema nyoyo zao zipate kunyenyekea, kisha akasema wa inna Allaha lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim, na hakika Allah atakuwa ni mwenye kuwaongoa walioamini kuwapeleka katika njia iliyonyoka. Kwa waumini wataongolewa, lakini wenye ikhbat. Fadhila nane nilitaja, wenye ikhbat wataingia janna, ndio ashabul janna wenyewe. Fadhila tisa hapa tumeitaja, al-ikhbat ni sababu ya hidayah. Waliya'lama alladhina utul ilma annahu alhaqqu min rabbik fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum wa inna Allaha lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Msikiliza al-Allamatu Saadi rahmatullahi alayhi, Shekhe wa Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, anasema fatukhbita lahu qulubuhum, manake fatakhshaa wa takhda, zile nyoyo zijae unyenyekevu ziathirike, watusallima lihikmatihi, alafu zijisalimishe kwenye hikma ya Allah kwamba ya Rabbi, sijue ndio ujuae, utachoniambia niko tayari. Wa hadha min hidayatihi iyahum, na hiyo ndio hidaya yenyewe atawapa sasa. Hiyo ndio hidaya, kuwa nyoyo zimenyenyekea, zimefika mahala zimejisalimisha. Kwani hidaya ni kujisalimisha tu. Pale mja matamanio yote akaweka nyuma amri ya Allah akaweka mbele, hatamki ila linalomridhisha Allah, hasikilizi ila linalomridhisha Allah, hatazami isipokuwa kinachomridhisha Allah. Huo ndio unyenyekevu wenyewe. Kwa hiyo waumini hawa wanaenda kupewa hidaya kwa sababu ya kunyenyekea nyoyo zao. Tena huyo Sheikh Saadi katika hiyo Taisirul Karim Arrahman fi tafsiri Kalami Almannan amesema, alipoendelea hapo akasema akishawapa hiyo hidaya sasa, maanake wataijua haki, wataitendea kazi, na hatimaye Allah atawathibitisha kwa kauli thabit katika uhai wa dunia na akhera. Hiyo hidaya itawawezesha waitamke la ilaha illallah ikhlasan wa ikhbatan min qulubihim, kwa unyenyekevu, halafu wakati wa kufa wanakufa nayo, na kaburini wanaenda kujibu maswala. Ahlul ikhbati hao watu wa kunyenyekea, wananyenyekea wakisoma Qur'an, wananyenyekea ndani ya sala, wanaabudu kwa nyoyo na kwa ndimi zao na kwa viungo zao, lakini kwanza moyo. Fadhila ya 10 wanasema maulama, afdalu nasi akhsha'uhum lillah, mbora kuwazidi watu wote ni yule alowazidi wote kwa unyenyekevu. Jamani, kawazidi wote kwa ubora, alowazidi wote kwa unyenyekevu. Wanasema kwa sababu kumnyenyekea Allah Kunasababishwa na kumjua Allah, majina yake, sifa zake, vitendo vyake. Yani kumjua Allah nani, majina yake ni yepi, sifa zake ni zipi. Asomjua Allah tabu kumnyenyekea jamani. Hunyenyekewa kilichojulikanwa. Waswahili wanasema asiyekujua hakuthamini, asiyekujua hakuthamini. Mtu anaweza hakujui na hadhi yako wewe ni nani, hakuthamini, lakini kumbe akijua huyu bwana ni mtu aina yake, ana sifa kadha wa kadha wa kadha, jambo hilo litabadilisha sasa mwelekeo wake kwako, kashakujua. Kwa hiyo wasomjua Allah wanakosa unyenyekevu kwa sababu hawajamjua Allah nani, kwa kujua majina yake na tafsiri ya yale majina na sifa zake jalla waala na vitendo vyake ambavyo anavifanya katika ulimwengu. Huyu anayezaliwa akamleta yeye, yule aliyekufa akamfisha yeye, mambo yote anayofanya yeye. Na ndio maana Sufyan rahmatullahi alayhi akasema, ajhalu nnasi man taraka ma ya'lam wa a'lamu nnasi ma amila bima ya'lam wa afdalu nnasi akhsha'uhum lillah. Jamani, napenda sote tuwe makini tumsikilize Sufyan anasema nini, mwanachuoni huyu. Ajhalu nnas man taraka ma ya'lam, mjinga kuliko watu wote, ndio jinga kubwa hilo, limeacha kutendea kazi yale ambayo linajua jinga hilo. Yani mjinga anajua mambo halafu hayatendei kazi, huyu ni mjinga zaidi kuliko yule asiyojua. Alafu akasema wa a'lamu nnasi man amila bima ya'lam, na mjuzi kuliko watu wote, mwanachuoni zaidi ni yule anayetendea kazi yale anayojua. Alafu akasema wa afdalu nasi akhsha'uhum lillah, na mbora kuliko wote ni yule anayemnyenyekea Allah zaidi. Kwa tuliposema fadhila ya 10 kwamba mtu mbora alowazidi wengine ni mnyenyekevu, ni haya maneno ya Sufyan, ajhalu nasi man taraka ma ya'lam, mjinga kuliko watu wote ni yule ambaye kaacha kutendea kazi anayoyajua. Anajua sana ilmu tu ya fiqhi, tafsiri ya Qur'ani, sharh za hadithi, anajua kweli kweli, lakini hatendei kazi. Huyu ni mjinga kuliko watu wote. Wa a'lamu nasi man amila bima ya'lam, na mjuzi kuliko watu wote, kawazidi hata wenye elimu nyingi, ni yule ambaye anachokijua anakitendea kazi, anakitendea kazi. Wa afdalu nasi akhsha'uhum lillah, na mbora kuliko watu wote ni yule anayemnyenyekea Allah. Wewe unadhani uzuri wa sura, wingi wa kipato, nasaba nzuri ya kabila, hivyo vitu vina thamani mbele ya Allah? Havina thamani. Allah haangalii rangi ya mtu, Allah haangalii kipato cha mtu, Allah haangalii chochote, anaangalia unyenyekevu. Kwa Sufyan anasema aliyewazidi wote kwa kunyenyekea ndio mbora kuliko watu wote. Sufyan akasema tena pia maneno yake mengine, yuradu lililmi alhifdhu walamalu walistima'u walinsatu wanashru. Yuradu lililmi, kinachokusudiwa hasa katika hiyo elimu ya dini, alhifdhu, kuihifadhi, walamal, na kuitendea kazi. So ujue tu uitendee kazi, walistimaa, na uisikilize kwa umakini, walinsat, na kunyamaza ukaweka unyenyekevu wako wakati unaisikiliza, wanashr, na mwishowe kuisambaza ile elimu. Ukisikia mtu anatafuta elimu ya dini, kumbe baadaye asije kuwa mwalimu ajue yetu, kapoteza lengo kubwa la elimu. Elimu ni kwamba ajue alafu afundishe, au kajua alafu hajatendea kazi, na huyu ndo hatari zaidi. Lengo la kujua si kujifaharisha tu kwamba mimi najua zaidi, ni kuitendea kazi. Yuradu lililmi, hukusudiwa kwa ajili ya elimu mambo matano: alhifdhu, kuihifadhi, walamal, na kuitendea kazi ile elimu ambayo ushaihifadhi, walistimaa, na kusikiliza, walinsat, na kunyamaza wakati unaisikiliza. Lakini pia sifa ya kunyamaza, walinsat, itawale kwenye uhai wa alim, asiwe ni mtu wa kubwabwaja tu mipira naye anazungumza. Akisikia watu anazungumza hili na yeye yumo, wakizungumza biashara na yeye yumo. Hii hawi kama wale shuara walolaumiwa katika sura Shuara, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, hukuwaona wewe washairi katika kila bonde wanahemkwa umo wamo. Yani washairi jana, leo kazungumza shairi la kusifu jambo fulani la dini, kesho kapiga shairi la mapenzi. Ndio wanavyokuwa washairi, yani kila siku atoe mpya tu. Sasa alim hawi hivyo, alim anachunga ulimi wake. Sufyan akasema tena, kana yuqal, ilikuwa inasemwa. Na hapo haya maneno haya mazito yanastahiki kila mmoja ayape hadhi kubwa, kwa sababu mpaka Ibn Baz rahmatullahi alayhi kaathirika na haya maneno ya Sufyan. Sufyan anasema nini? Kana yuqal, ilikuwa inasemwa hivi, alulamau thalatha, maulama wako aina tatu. Wa kwanza alimun billah, Yakhsha Allaha laysa bialimin bi amrillah, anamjua Allah vizuri, sifa zake, nguvu zake, uweza wake, anatafakari ukubwa wa Allah, anasikilizishwa katika sikio lake, nani Allah, amefanya nini, lakini laisa alimin bi amrillah, haijui amri ya Allah. Hakukaa katika somo la fiqhi, hakukaa katika somo la tafsiri ya Qur'an, hakukaa katika somo la hadithi, kwa anakosea, kamjua Allah, hajajua amri zake. Alima alhakima walam ya'lam bilhukmi, kamjua hakimu hakujua hukumu, kamjua hakimu ana nguvu gani, lakini hukumu hajazijua. Kamjua muamrishaji hajajua amri zake. Huyu alimu wa mwanzo. Wa alimun billahi alimun bi amrillah, mwanachuoni wa pili ni yule ambaye kamjua Allah nani, anamuogopa, alafu na amri za Allah anazijua. Yakhsha Allah, anamuogopa Allah. Fadhaka alalimu alkamil, huyo ndio mwanachuoni kamili, kamzidi yule wa mwanzo. Sasa watatu ndo hatari. Wa alimun bi amrillah, na watatu ni mtu ambaye anajua vizuri amri za Allah, vitabu vyote kavisoma vizuri. Laisa bialimin billah, lakini Allah mwenyewe hajamjua nani. La yakhsha Allah, kwa Allah hamuogopi. Fadhalika alalimu alfajir, huyo ndo mwanachuoni muovu, ndo huyo ambaye anaitwa mjinga mkubwa mbele ya maelezo ya wanavyuoni wengine. Kuna watu Allah mwenyewe hajamjua, na ndio maana unamshangaa, mbona msomi wa dini lakini mzinifu, mbona anafanya vitendo vya kaumi Luti, mbona analewa, mbona anafanya uasi huu na ule, mbona anabaka watoto, mbona anafanya anakula dhulma. Ni kwamba kazijua amri, hajamjua muamrishaji, kajua hukumu, hajamjua hakim ni nani. Hata ile aya kwenye Qur'ani inayosema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, si vinginevyo wanaomjua, wanaomwogopa Allah ni wale wanaomjua. Jamani, wanaviona wanasema pale haikusudiwa wanaojua vitabu na hukumu na sheria, wanamjua musharri, mweka sheria ni nani, anatisha kiasi gani, kwa sababu hata aya za nyuma zimetaja nguvu zake, uweza wake, namna alivyoumba rangi za milima na majabali, viumbe kawatia rangi tofauti wanadamu. Maanake hao wanadamu tu ukawatazama wanashangaza. Wa Afrika tofauti na wazungu, rangi zao, nywele zao, taratibu ya macho yao. Wa China ndo wana mambo yao kabisa na sura zao mbali. Haya, njoo katika ulimwengu wa Kiarabu, huko nako tena unakuta kwamba kuna sura za aina yake, lugha zao, mambo yao. Alimradi ndugu zangu, hao wanadamu wanashangaza. Njoo katika wanyama utakuja ona aina kwa aina. Alipoyataja hayo maajabu aliyoyaumba, hapo ndipo aliposema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, si vinginevyo wanaomwogopa Allah katika waja wake ni wale wanaomjua, wanaomjua bana. Kwa hiyo alikuwa anasema kwamba maulama wako aina tatu. Kuna yule anayemjua Allah lakini hajui amri za Allah, anamuogopa Allah, anataka amtii, lakini amtii vipi hajui, kwa sababu amri hajazijua. Na kuna mwingine anamjua Allah na anajua amri za Allah, huyo anamuogopa Allah, na huyo ndio mwanachuoni kamili, kwa sababu kam alima al-amira wal awamira, kamjua muamrishaji na amri zenyewe. Na watatu kazijua amri za Allah, hajamjua Allah mwenyewe, kwa hiyo hamuogopi, anafanya lolote. Na huyo ndio al-alimu al-fajir, mwanachuoni muovu huyo. Sasa mtunzi wa kitabu hichi ambaye ndiye aliyetunga Hisnul Muslim, kitabu cha Al-Khushu' fi Salah, aliotunga Al-Khushu' fi Salah fi Dawi al-Kitabi wa Sunna, ndiye aliyetunga kitabu cha Hisnul Muslim, Dr. Said ibn Ali ibn Wahf al-Qahtani, anasema wasami'tu Shaykhana Ibn Baz, na nimemsikia shekhe wetu Ibn Baz rahmatullahi alayhi akisema hadhihi alkalimat, maneno haya Sufyan, yanbaghi an tunqal, inastahiki yaenezwe, yanukuliwe, yafikishwe kwa watu, ili watu wajitambue, wasije wakaona ah, mekusota katika vikao vya darsa bwana, ishantosha, nimemjua Allah. Na maulama wamesifiwa daraja zao za juu katika janna. Maulama gani hao? Maulama wale wanaomjua Allah mwenyewe na wakazijua na amri zake. Hao so wale wamejua amri hawajamjua muamrishaji, kwa hawajamwogopa. Ina maana kwamba kuna ilmu mbili. Kuna ilmu ya kumjua nani Allah na sifa zake na nguvu zake na majina yake, amebeba sifa kiasi gani na kafanya nini kwa waasi huko nyuma. Kuna alowateketeza kwa maji, kuna alowateketeza kwa kuiberua ardhi juu chini, kuna wengine kwa ukelele wa malaika, wengine kwa upepo. Na halafu akawa anasikiliza nguvu za Allah na uwezo wake kila siku, anasoma Qur'an, anatafakari qudratullah, adhamatullah, uzito wa adhabu zake za akhira, ukubwa wa starehe zake alizotayarisha janna, akamjua Allah. Haya mambo muhimu. Ibn Baz anasema hadhihi alkalimat yanbaghi an tunqal, Maneno haya inapaswa yachukuliwe kutoka kitabuni, yahamishwe, yapelekwe katika masikio ya watu, yanukuliwe haya, wajue watu kwamba ala, kumbe kuna ilmu ya kumjua Allah na amri zake, na kuna ilmu ya kumjua Allah mwenyewe tu bila kujua amri zake, na kuna kujua amri zake bila kumjua yeye mwenyewe. Na elimu iliyoenea hasa, na wengi ndo wako hivyo, wamezijua amri, hawajamjua mwenye amri ana nguvu gani. Sasa hiyo imekuwa ni hatari. Kwa hiyo ndugu zangu Waislam, fadhila ya 10 tumepata kujua kulingana na maneno ya Sufyan kwamba afdalu nasi akhsha'uhum lillah, mbora kuliko watu wote ni yule ambaye anamuogopa Allah zaidi, huyo atawazidi watu wengi sana. Na hata katika sala, huyo na wenziwe katika msikiti mmoja, yawezekana akawa yeye yuko kwenye anga la juu na wenziwe kawa ardhini, huko mbali kabisa. Na Allah anauona moyo ule kwamba huu unaniogopa, unanyenyekea, unatafakari kinachosemwa na kinachotendwa kwenye sala, ambapo wengine akili zote zimeondoka. Nasalullah salamata wal afia. Kwa hiyo haya tunayasikia tuyafikishe ulimwenguni ili wanyenyekevu wawe wengi. Tukifanya hivyo, kheri kubwa itakuja kwetu sisi na Allah atatuonyesha ujira wetu wa akhira. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.